Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa NG'WASI Damas Kamani, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 23 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Deus Sangu, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua na kuthamini ustawi wa familia ambao ni muhimu kwa ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla. Ni kwa msingi huo serikali imeweka kipindi cha chini cha watumishi kukaa katika kituo kimoja cha kazi kabla ya kuhamishwa kuwa ni miaka 3, na baada ya kipindi hicho kupitia watumishi wanaweza kuwasilisha maombi ya uhamisho kwenda maeneo mengine kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kuungana na wenza wao. Hata hivyo, maombi hayo yanapaswa kuzingatia uwepo wa mahitaji ya rasilimali watu kwa kada husika katika maeneo hayo. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023/24, jumla ya vibali vya uhamisho 8846 vimetolewa vikiwemo vya watumishi wa kufuata wenza wao. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali inafanya zoezi la tathmini ya mahitaji ya watumishi HR assessment. Baada ya tathmini kukamilika, serikali itajua mahitaji halisi ya watumishi katika maeneo tofauti na kusaidia kufanya msazo katika maeneo ambayo yatakuwa na upungufu. Zoezi hili litasaidia kujaza nafasi katika maeneo yenye upungufu kwa kuzingatia hali ya ndoa. Nashukuru.
Mheshimiwa NG'WASI Kamani, swali la nyongeza.
Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa takwimu zinaonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la ndoa nyingi zinazovunjika baada tu ya miaka miwili ya kufungwa kwake kufuatia takwa la sheria za ndoa la mwaka 1971, serikali haioni haja ya kuondoa au kupunguza takwa hili au kigezo hiki cha miaka mitatu kwa waajiriwa wanaotafuta uhamisho kwa kigezo cha kufuata wenza wao. Swali la pili, kwa kuwa ni ukweli usiopingika kwamba malezi mazuri ya watoto na kuwepo kwa familia imara na bora kunategemea malezi ya wazazi wote wawili, na sasa hivi nchini tumekuwa na changamoto kubwa sana ya mmomonyoko wa maadili kwa watoto. Hatuoni haja au serikali haioni haja ya kuondoa kabisa kigezo hiki cha miaka mitatu kwa watu wanaotafuta uhamisho au kuwaweka moja kwa moja waajiriwa ambao ni wanandoa sehemu moja ya ajira. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Kamani kwa namna ambavyo anafuatilia masuala ya haki za watumishi ikiwepo uhamisho. Katika kujibu swali lake anasema kwamba kigezo cha miaka 3 kuondolewa. Serikali iliweka kigezo hiki cha miaka 3 kwanza ni katika kuweka stability ya taasisi, kwa maana kwamba ukiruhusu watumishi wakakaa kwa muda mfupi, namna ya kuliteni na performance ya taasisi ingeweza kushuka. Na hii imeonyesha katika mikoa ya pembezoni. Baada ya kuweka muda mfupi, watumishi wengi wanachukua cheki namba na kuondoka na baadaye kupelekea uhaba wa watumishi. Hata hivyo, serikali imeendelea kutoa vibali vya uhamisho kwa wale hasa watumishi wanaotaka kuungana na wenza wao, na kwa mwaka wa fedha 2023/24 takriban vibali maombi yalikuwa 3374 na serikali imetoa vibali 1136. Kwa hiyo serikali itaendelea na jitihada hiyo bila kuathiri haki na maombi ya watumishi wanaoomba kufuata wenza wao.
Mheshimiwa Munira.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, serikali haioni haja ya kuongeza kigezo wakati wa kuomba ajira cha mwenza wake ili kuwarahisishia watumishi kuwapangia mkoa ambao anatoka mwenza wake na kuweza kupunguza gharama za kuhamisha watumishi hawa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Serikali imetambua jambo hilo na ndio maana katika mwaka huu ajira zilizotangazwa 47,404 serikali imewapa uhuru waombaji wa ajira hizo kuomba mikoa hiyo wanayotaka, na lengo kubwa ni wao kuenda sehemu wanazotaka ili kuzuia wimbi la kuomba uhamisho kila wakati. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali. Kwenye halmashauri nyingi ambazo sisi tunakutana nazo kamati ya LAC, kumekuwa na watumishi wanaokaimu muda mrefu kiasi kwamba wanashindwa kufanya maamuzi sahihi kutokana na kukaimu.
Je, serikali mna mkakati gani wa kuhakikisha mnajaza nafasi kwenye halmashauri zote nchini ili kuwe na ufanisi na utendaji kazi ambao unaridhisha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Swala la kukaimu ni kweli limelalamikiwa na serikali tumelichukua kwa uzito mkubwa. Hivi sasa kupitia Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tuna zoezi la kufanya assessment nchi nzima kuona wale watumishi wanaokaimu katika nafasi na wale watakao kuwa wamekidhi vigezo. Tayari serikali imeandaa utaratibu wa kuwa confirm, na wale ambao watakuwa hawajakidhi vigezo basi utaratibu mwingine wa kujaza nafasi ile zitafanyika. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.